Wanasema aliyeagizwa sanda karudi kalewa, ila mke wa muuza supu ya pweza amemkimbia mumewe. E bana, karibu tena katika Tupo Digital. Nipende kukupa shukrani sana kwa wewe ambaye tayari umesha subscribe, umekuwa sawa na sisi kuanzia mwezi Januari mwaka huu hapa 2023 mpaka sasa zimebaki siku chache kabisa kabla ya kumaliza mwaka huu hapa. Nipende kukupongeza, nipende kukupa heko, chukua kongole zako, chukua maua yako kwa kuwa karibu na sisi katika kipindi cha mwaka mzima. Nipende tu kukuahidi ya kwamba mambo mazuri na makubwa yanakuja kwa mwaka ujao 2023, 2024 kumradhi. Nipende kukaribisha ujonge jonge bana. Leo tunakwenda kupita katika yale mambo 10 ambayo yalikuwa gumzo katika habari kwa mwaka huu hapa 2023 nchini Tanzania. Leo tutaanza na jambo moja, jambo lenyewe likiwa ni lile jambo la wanafunzi wa chuo cha udaktari kutoka katika chuo cha tiba na teknolojia ya sayansi UMST kutokea pale katika jiji la Khartoum nchini Sudan kuja katika chuo cha afya na sayansi shirikishi MUHAS pale Muhimbili, ambapo walikuja wanafunzi 150 wakipokelewa na mkurugenzi wa Muhimbili Profesa Muhammad Janabi. Bana, hao wanafunzi hao walitia fora sana. Nakumbuka ilikuwa ni kwenye mwezi wa 6 hivi wa 7, wanafunzi ambao walitia fora, walitia gumzo sana mpaka kufika kwa alikuwa mbunge wa zamani wa jimbo la Mbeya mjini Joseph Mbilinyi maarufu kama Mr. Two, The Real Jongwe, Mr. Misuti. Yeye bana alipagawa. Unaambiwa alipita pale kwenye ukurasa wake wa Twitter akaona hata sintanie nyinyi, uzalendo ulimshinda. Alitweet picha ya hawa warembo warembo hawa Waarabu fulani kama Somalia Somalia, yani wamekaa hapo kama wanakuja waji. Basi ilikuwa ni halagalabu halabu shagala bagala kweli kweli. Watu wakiwa admire, wakiwatolea macho, wamezea mat like nani, unajua tena. Bwana Joseph Mbilinyi alipiga bango katika ukurasa wake wa Twitter. Kwa kipindi hicho ilikuwa ikiitwa Twitter, sasa hivi inaitwa X. Mambo yanabadilika kweli kweli, vitu vinaenda kasi. Joseph Mbilinyi akaandika, haya mambo kila siku inapendelewaga da tu, ndio tunayakataga kila siku. Hata Mbeya ipo hospitali tena kubwa kabisa ya rufaa, sinako wanafunzi hawa wangeletwa hata 10 tu. Alafu akapiga zile emoji za love love na nini, alafu akamalizia na hashtag Taita. Bana, hatari sana. Maoni yalikuwa ni mengi sana. Maoni yalikuwa ni mengi mob mob mob. Wengine wakiingia mpaka katika ndoa yake wakisema ya kwamba jamani, Sugu wewe, Sugu angalia una ndoa ujue, Sugu angalia una ndoa ujue. Basi hilo ni jambo la kwanza ambalo lili break the news hapa plus 255 code Tanzania, lakini yapo mambo mengi sana ambayo yali break the news. Mimi nimesema kwamba nitakuwa nipo hapa kwa ajili ya kukudondoshea moja baada ya nyingine kabla mwaka hujapinduka. Ukipenda chokifanya, you can call me Amedeus Victor Somi, mtangazaji wa taifa. Hints my Instagram page account natumia hivyo hivyo, mtangazaji wa taifa. Bofya blue button iliyoandikwa follow, alafu nitakufollow back. Maisha yakae sawa zaidi. Wanasema mfupi ndo aliyegunduaga ngazi.